Muombea Mungu aolewe hata kesho, aondoke kabisa kwenye familia yangu. Simtaki kwenye familia yangu. Unajua simtaki kwenye familia yangu, na yule mtoto simpendi, simpendi habadani. Simpendi Latifa habadani. Na hivyo huyo mwanaume kamdanganya, kamwambia ana hela, sijui anafanyaje, muendesha magari makubwa naye pia ana hela. Anapokea mshahara shingapi? Ataambulia magunia mkaa na hivyo vimchele vilivyo vichenga vya mchele. Na aende mwana kwenda, sitaki nimuone kwenye familia yangu. Aondoke, simpendi na simpendi. Na hivyo kwanza kanipiga, yani ndo amenitibua. Unajua amenitibua. Kanitibua vibaya sana. Na kwenye hiyo ndoa ninampa siku 3 tu. Ataambulia siku 3 tu kulala na mume wake. Nitamkomesha.
Vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Tupo na Mama Hasani, mama mkwe wa Latifa. Ni mama mkwe bana, hata ijapokuwa Latifa amepata mume mwingine, mme mpya, mme mwenye pesa, mme mwenye maisha yake bana. Saizi Latifa ni enjoy sana kule. Sasa sisi tukasema haiwezekani, ngoja tumtafute mama mkwe wake. Yeye anasemaje juu ya hili sakata la mwanaye Hasani kutemwa bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Kama hivi unavyoniona niko poa.
Mwanao ametemwa bana, mwanao amesalitiwa, mwanao ametengwa, mwanao hana kitu tena kwa Latifa.
Imebidi nicheke. Katemwa mwanangu. We kaachwa. Mbona jambo jema?
Kwamba mama, hizi ulikuwa uzifahamu?
Sasa yani wewe ndio unanipa umbea mzuri. Kumbe kaachwa. Basi haina shida. Maana anayekunyima kundi anakupunguzia mishuzi. Muache mwanangu akae. Kwani mwanamke ni yeye peke yake? Kwa uzuri gani aliyokuwa na?
Anampenda.
Anampenda. Mbona watu walipendwa? Mababu zetu wamependana mpaka wamekufa wamezikana. Sasa kuna mapenzi pale. Hasani kampenda, ndio kampenda huyo mama, huyo mdada. Haya, lakini yeye mapenzi hana. Unang'ania mapenzi usiopendwa. Mbona jambo jema?
Lakini Mama Hasani, sisi tumekuja kwako kwa sababu mara ya mwisho wewe ulichotuahidi ni kwamba Latifa hatoweza kwenda popote pale. Latifa lazima atarudi tu na lazima ataendelea kuishi na Hasani. Sasa sisi baada ya kuzipata hizi habari tukasema hapana, tuanze na mama yake mzazi, Mama Hasani, kwa yale maneno yake aliyotamka, lakini leo yameenda kinyume. Vipi, ilikuwa kuwaje tena?
Mimi kwa sasa hivi siongelee swala la mapenzi ya Hasani na Latifa. Kwanza sitaki hata kusikia. Yaani na kwanza hata sitaki yule Latifa arudiane na mwanangu. Yaani kama hivyo alivyopata mwanaume mwingine, ninamuombea Mungu aolewe hata kesho. Aondoke kabisa kwenye familia yangu. Simtaki kwenye familia yangu. Unajua simtaki kwenye familia yangu. Na yule mtoto simpendi, simpendi habadani. Simpendi Latifa habadani. Na hivyo huyo mwanaume kamdanganya, kamwambia ana hela, sijui anafanyaje, muendesha magari makubwa naye pia ana hela. Anapokea mshahara shingapi? Ataambulia magunia mkaa na hivyo vimchele vilivyo vichenga vya mchele. Na aende mwana kwenda, sitaki nimuone kwenye familia yangu. Aondoke, simpendi na simpendi. Na hivyo kwanza kanipiga, yani ndo amenitibua. Unajua amenitibua. Kanitibua vibaya sana. Na kwenye hiyo ndoa ninampa siku 3 tu. Ataambulia siku 3 tu kulala na mume wake. Nitamkomesha.
Utamkomesha.
Nitamfanyia kitu hatokaa sawa. Ndoa ataiona bahari. Ndio atanijua mimi ni Mama Hasani au mimi ni nani.
Sisi hatujaelewa na najua kuna watazamaji kule hawajaelewa haya maneno yamekaa vipi. Mama Hasani, umejipanga panga vipi? Labda maki sisi wenyewe tunapata ukakasi kuelewa.
Mimi sijipangi, mashambulizi yangu mimi huwa sijipangi. Nikishasema nimesema na huwa sifichi. Nitamkomesha. Kuja kunipiga mimi, kunikwida mimi, simuachi salama. Aende kwenye hiyo ndoa yake. Yesi anasema amepata mwanaume mwingine, yesi sijui ana pesa, sijui nini. Mwanaume mwenyewe mimi namfahamu vizuri sana mpaka kwenye familia aliyotokea. Aende. Au vipesa vyake hivyo sijui ndo vinamuumiza kichwa, ka elfu kumi kumi anavyopewa basi kachanganyikiwa. Anaona kama wengine takataka. Anamuona mwanangu kama hafai.
Mpaka anafikia stage ya kuja kunipiga nyumbani kwangu. Alafu mimi eti nimchekee tu. Yeye nani? Sasa nitamfurahisha.
Lakini Mama Hasani, sisi tulijaribu kuongea na Latifa. Alichokisema ni kwamba alikuwa anampenda sana mwanao, lakini tatizo ni wewe, tatizo ni wewe na wewe na yale mambo yako. Nadhani unayafahamu sana mambo yako, kwamba anajuta kuolewa familia iliyoendekeza na inayoendelea kusimamia ushirikina. Hayo ndo majuto ya Latifa, lakini bado alikuwa anampenda sana mwanao. Sasa hauoni kama utakuwa unamkosea endapo ukisema labda kuna vitu fulani unataka kuvifanya dhidi yake?
Mimi ndo niliyekuwa nimemuoa huyo Latifa. Mimi si mama tu. Kama nilikuwa nafanya mambo yangu yeye alikuwa anamhusu.
Kwani athiri familia.
Ni familia. Basi ukishaona ukiingia kwenye familia ukiona kwamba wamejeuzia upande wa chini kichwa na wewe jeuzia huko huko. Na ukipenda boga, penda na ua lake. Kwa hiyo angependa na mapungufu yetu. Sasa kama ameshindwa kupenda mapungufu yangu na mwanangu, sasa huyo wa nini? Akwende zake huko. Asituchoshe.
Kwa hiyo umejipanga vipi labda yani kwa sababu unaona maneno yako ni makali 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 sana sana sana. Ni maneno ambayo hata Latifa mwenyewe kule akiyasikia sidhani kama anaweza kuwa na furaha kama alionayo saizi kule katika familia yake. Auoni kama unakuwa unazidi kumuumiza yule dada?
Wewe unamuonea huruma, umemzaa wewe. Namuumiza kivipi? Sinampa ukweli wake. Hivi wewe utoke tu bimvuko umetoka eti unakuja kumpiga mama mkwe wako. Wewe umefundwa kweli? Wewe una akili kweli? Au ndio uchizi umeshaanza, amezidaa kwa wakati?
Kukupiga ni tatizo lingine, lakini saizi ana maisha yake mengine kabisa. Kwa nini usimwache akaendelea na maisha yake na ndoa yake? Au na wewe umepata wivu baada ya yeye kusikia amemwacha mwanao?
Mimi sipati wivu. Na wala siwezi kupata wivu. Ndio maana nimekwambiaje, ninamuombea Mungu aolewe hata kesho.
Ni kweli hayo maombi ni ya kweli, yanatoka moyoni, au una sababu zako ambazo zinasababisha unatamani hiyo ndoa ianze kesho ili ufanye mambo yako?
Jamani, nimesema hivi, ninamuombea Mungu Latifa aolewe hata kesho.
Kwa nini?
Akafurahia ndoa yake. Akaifurahia ndoa yake.
Kwamba kumbe na wewe ulikuwa unajua huku alikuwa anachukia.
Mimi sitaki kujua. Mimi ndo nilichokisema hicho. Kwamba yeye aende akaolewe hata kesho nitafurahi pia. Ila litakuja la kuja. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Hapo ndo sisi tunapotaka kupajua hapo tu. Litakuja li nini? Yaani hicho ndo tunataka tukijue sisi angalau hata watazamaji nao bana. Mama Hasani, unaweza kutuambia hata kidogo?
Siwezi kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Mimi ndo nimeshasema hivi. Mimi Mama Hasani ninamuombea Latifa, mtoto binti mzuri akaolewe.
Kuna kauli hapo ya lakini. Kwa nini neno lakini?
Hiyo lakini nimebaki nayo rohoni.
Kwa nini sisi usitushirikishe?
Haina haja, mtaona tu.
Kwa hiyo kuna makubwa yanakuja.
Yanakuja.
Kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Wewe kaeni mkao wa kula, alafu ndio mtakapojua kwamba kumbe Mama Hasani ana roho ya aina gani.
Bana mtazamaji, tukae mkao wa kula bana. Kuna makubwa yanakuja, makubwa yanakuja. Sasa sisi hatujui ni makubwa gani hayo, lakini Mama Hasani najua Latifa anakufuatilia sana. Latifa anaogopa kuonana na wewe live, ila hapa najua atakuwa anakufuatilia. Unamwambia nini sasa Latifa?
Latifa haogopi kunifuatilia. Latifa yuko yani nyumbani hapa anapaona tu kawaida. Maana kama mtu umetoka mguu mosi mguu pili mpaka kuja kumpiga mama mkwe wako, unaogopa kwamba eti ananifuatilia. Yule bouncer. Yule mandonga. Ila tu naomba hicho kipaji chake aendelee kukikuza ili akapigane huko apate hela. Maana mimi amepigana na mimi hajapata hata 100.
Sasa yeye na familia yake, najua saizi ana enjoy sana kuwa katika penzi jipya. Una neno gani la kuambia?
Mimi namwambia tu aendelee kujimwaya mwaya. Alifurahie penzi jipya. Na mpende mume wake.
Ampende kwa muda, lakini
Asijajua yeye mwenyewe. Pale nitakapomaliza nikianza shughuli zangu tu ndo tutajua kwamba ni kwa muda au sio kwa muda.
kuna makubwa yanakuja.
Ai, we tulia. Na mimi silazagi, yani sipashi makabichi.
Bana mtazamaji, kuna makubwa yanakuja bana. Sisi tuendelee kufuatilia. Mama Hasani, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa. Waliamini kuwa utakuwa umebadilika, utakuwa umeachana haya mambo. Wapo watazamaji ambao saizi wanakesha wakikuombea, wakijua Mama Hasani anabadilika sasa, Mungu anaenda kutenda miujiza. Unaambia nini hawa ambao wanahangaika kupiga maombi kwa ajili yako wewe?
Hivi hata kama kweli nyie mnaonipigia mimi maombi, kwa hichi kitendo ni kizuri? Kwa kweli unyamaze tu, hata kama ulikuwa umeutupa baharini huo uchawi, unaenda kuutafuta tena unaanza nao upya. Kwa kipigo kile, alafu eti unyamaze. Nyie endeleeni kuniombea nitabadilika. Lakini endeleeni kuomba, lakini naombeni mnipe nafasi kwanza nimalize issue.
Lakini umesahau kuwa Biblia inasema samehe 7 mara 70.
Kwa hili kwa kweli Biblia naiweka kando. Nasimama kibinadamu.
Bana mtazamaji, huo ni msimamo wa mama yetu. Unaona yupo kwa ajili ya kulipiza visasi. Sisi kazi yetu ni kuhabarisha tukio gani linaendelea, tukio gani limetokea. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia chaneli yetu. Asante.